Muhtasari kuhusu vita vya Urusi na Ukraine. Vita vya Vladimir Putin dhidi ya Ukraine vilianza kiongozi huyo alipokwenda kwenye television ya taifa na kutangaza operesheni maalum ya kijeshi. Vita vya Vladimir Putin dhidi ya Ukraine vilianza kiongozi huyo alipokwenda kwenye televisheni ya taifa na kutangaza operesheni maalum ya kijeshi. Upeo wake haukuwa wazi, lakini ushahidi wote uliashiria shambulio kubwa linakwenda kutokea. Putin alisema lengo ni kuondoa shughuli za kijeshi na uchafu katika nchi hiyo, akidai kuwa Ukraine ni tishio kubwa kwa Russia. Ndani ya dakika chache baada ya tangazo hilo, milipuko ya makombora mazito ilisikika karibu na uwanja mkuu wa ndege wa Kiev ambao ni mji mkuu wa Ukraine na katika mji mingine ya nchi hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema inalenga tu maeneo ya kijeshi. Wanajeshi wa Russia waripotiwa kutua mji mikubwa ya Ukraine ya Mariupol na Odessa, bandari mbili muhimu kwenye pwani ya Bahari Nyeusi ya Ukraine, ingawa ripoti hizo hazikuthibitishwa mara moja. Pia Putin alionekana kutishia matumizi ya nyuklia kwenye mzozo huo huku akizionya nchi za Magharibi ambazo zimetuma wanajeshi kuimarisha ulinzi upande wa mashariki unaolindwa na jumuiya ya kujihami NATO na kutishia vikwazo vikubwa vya kiuchumi, kuzionya nchi hizo kutoingilia vita hivyo. Katika tangazo lake Putin alisema ni maneno machache kwa wale wanaoweza kuhisi kushawishi kuingilia mambo yanayoendelea. Yeyote anayejaribu kutuzuia, achilia mbali kutoa vitisho kwa nchi yetu na watu wake, lazima ajue kwamba jibu ya Russia litakuwa la haraka na kusababisha matokeo ambayo hayajawahi kuonekana katika historia. Putin ni nani? Rais wa Russia Vladimir Putin alizaliwa mwaka wa 1952 huko St. Petersburg, wakati huo akiitwa Leningrad. Baada ya kuhitimu katika chuo kikuu cha jimbo la Leningrad, Putin alianza taaluma yake katika shirika la kijasusi la Russia KGB kama afisa wa ujasusi mwaka 1975. Putin alipanda vyeo haraka katika serikali ya Russia baada ya kujiunga na utawala wa Rais Boris Yeltsin mwaka 1998 na kuwa waziri mkuu wa 1999 kabla ya kuwa rais. Putin aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Urusi mwaka 2008 na mwaka 2012 alichaguliwa kuwa rais wa Urusi. Kufuatia kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, alistaafu kutoka KGB akiwa na cheo cha kanali na akarudi Leningrad kama mfuasi wa Anatoli Sobchak 1987 kufika 2000. Mwanasiasa huria katika uchaguzi wa mwisho kama meya wa Leningrad 1991, Putin alikuwa mkuu wake wa kitengo cha uhusiano wa mambo ya nje na naibu meya wa kwanza 1994. Baada ya kushindwa kwa Sobchak mwaka 1996, Putin alijiuzuru wadhifa wake na kuhamia Moscow. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa usimamizi katika utawala wa Rais Boris Yeltsin, akisimamia uhusiano wa Kremlin na serikali za mkoa. Muda mfupi baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa usalama wa shirikisho ambalo awali alikuwa ni tawi la iliyokuwa KGB na mkuu wa baraza la usalama ya Yeltsin.
Agasti 1999, Yeltsin alimfukuza waziri mkuu Sergei Stefanishin pamoja na baraza lake la mawaziri na kupandisha cheo Putin kuchukua nafasi yake. Desemba 1999, Yeltsin alijiuzuru uraisi na kumteua Putin kukaimu nafasi yake hadi uchaguzi rasmi ulipofanyika mapema mwaka wa 2000. Alichaguliwa tena mwaka wa 2000. Aprili 2005 alifanya ziara ya kihistoria nchini Israel kwa mazungumzo na waziri mkuu Ariel Sharon, na hiyo ilikuwa ni ziara ya kwanza kwa kiongozi yeyote wa Kremlin. Kwa sababu ya ukomo wa muda, Putin alilazimishwa kuacha urais mwaka 2008, lakini alirudi kuhudumu kama waziri mkuu wa Dmitry Medvedev hadi 2022 2012 alipochaguliwa tena kuwa rais wa Urusi. Putin alitaka jeshi la Ukraine kuondoa uongozi wa nchi. Rais wa Russia Vladimir Putin amelitaka jeshi la Ukraine kuondoa uongozi uliopo madarakani wa Rais Volodymyr Zelensky huku akiutuhumu kuwa wa kigaidi na genge la watumiaji wa dawa za kulevya. Zifahamu nguvu za kijeshi Russia na Ukraine. Mashambulizi ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine yamewashangaza wengi, huku wengine wakitamani kujua nguvu za kijeshi za mataifa hayo ya Ulaya Mashariki ambayo yamekuwa kwenye mgogoro wa miaka kadhaa. Nchi hizo zina nguvu kijeshi, lakini zinatofautiana kiuwezo, kuanzia kwenye bajeti inayotengwa kwenye jeshi, idadi ya wanajeshi, idadi ya wanajeshi wa akiba na aina ya silaha wanazozitumia. Hata hivyo, Russia ina nguvu zaidi kuliko Ukraine. Asanteni sana, mmekuwa na Yusufu Mugwaneza. Ukumbuke kufanya subscribe ili uone habari zaidi wakati ujao. Asanteni sana.